Mashindano haya yalianza tarehe 21 mpaka leo tarehe 23 ikawa ndiyo fainali ya mashindano haya. Timu ya kwanza iliyocheza katika mashindano haya walikuwa ni Shia FC wakicheza pamoja na timu ya Black People. Black People wakapata ushindi wakaingia fainali. Mechi ya pili ikacheza baina ya Sweet Corner pamoja na timu ya Jamaika, ambapo timu ya Jamaika ikaingia fainali. Baada ya hapo fainali ndio hii leo imefanyika kati ya Black People pamoja na timu ya Jamaika, ambapo moja kwa moja mshindi wetu katika fainali hii ni timu ya Jamaika ambao ndio wameshinda kwa penalti ambazo zilizokwenda kupigwa baina ya wachezaji. Wao wamepata penalti 4, wenzao wamepata penalti 5.
Kwa jina Tumaini Msinga, ni kapteni wa Mfano FC. Na nashukuru mchezo mzuri. Umefanikiwa kutufunga kwa penati na hamna mistake tuliofanya kubwa sana mpaka wametufunga kwa penati. Penati ni mchezo mmoja wapo, unaweza ukafungwa, unaweza ukashinda. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu, mchezo umeisha salama, ama alipata majeraha makubwa, wenzetu wameshinda, ndio moja ya mchezo. Kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo sisi tumeshukuru na matokeo yaliyotokea.
Tumemaliza mchezo salama na tumeibuka na ushindi, ni kitu cha kushukuru, na tupo kwa ajili ya kukabidhiwa kombe.
Kuzaliwa kwa Mtume Muhammad ni furaha kwetu na kwa wanadamu wote. Sisi kama taasisi ya Shia Imam Sadiq na msikiti wa Ghadir tukaamua kumsherehekea Mtume kwa namna ya kuanzisha kapu na mechi au mashindano ya Muhammad. Lengo kubwa ni kumtangaza huyu kiumbe bora aliyekamilika na kuambia wanadamu kwamba Muhammad amekuja kwa ajili ya furaha yetu sote. Sawasawa tumetofautiana kifikra na kiimani, hata mitizamo, lakini Muhammad anatukusanya na kutuunganisha. Wingi wetu tuliohudhuria hapa katika kombe hili la Muhammad, tunawaomba sisi kesho baada ya magharibi saa 2 hapa tutakuwa na kumwadhimisha na kumfanyia maulidi birthday huyu Muhammad. Kwa wingi tuliohudhuria sisi ndugu majirani, tunaomba muwaambie na muwaalike waje kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bila shaka wahusika watakuja kueleza namna ya aliyeshinda, wachezaji bora na mfano wake. Karibuni sana katika maulidi ya Mtume. Hongereni kwa michezo inayoleta afya njema. Asanteni sana.